Guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Leo nitaonyesha namna ya kutengeneza tuseme chapati za hamira ama mkate wa chapati, vyovyote vile. Najua hii recipe ina majina mengi tofauti, lakini kwa sababu sikufuata recipe husika vile inavyotakiwa, ndio maana imebidi tu tuipe jina. Kwa hiyo kwa kuanza, kama mnavyoona hapo, kwanza nitaanza na kuloweka hamira. Nitatumia kijiko kimoja cha chakula cha hamira na nitakiwekea na kama vijiko 4 vya maziwa fresh. Maziwa fresh ambayo ni ya vuguvugu, yani ni warm. Nitaekea, afu nitachanganya vizuri, nitafunikia, afu nitaweka pembeni ili i-activation hamira, ni hamira iumuke. Pia hii step inaweza ikakusaidia kujua kama hamira yako inafanya kazi ama haifanyi kazi, kwa sababu ukikuta iko vile vile baada ya kufunika unajua kabisa hamira yako sio nzuri. Baada hapo nitachukua hili bakuli la kukandia unga, nitatumia vikombe 2 vya unga wa ngano, nitaweka na chumvi nusu kijiko cha chai na sukari vijiko 2 vikubwa vya chakula. Unaweza ukaweka 3 ama 4. Mimi haikuwa na sukari kama nilivyokuwa nataka iwe, kwa hiyo unaweza kuongeza sukari kidogo. Unaweza nikaweka na mafuta ya kula kijiko kimoja kikubwa. Pia unaweza ukaweka na kailiki kwa sababu recipe tumeshaichakachua, kwa hiyo tumalizie tu. Kwa hiyo unaweza ukaweka na kailiki. Baada hapo umeona hamira hiyo hapo imefura. Kwa hiyo tutakachofanya nitaichanganyia kwenye huo unga na nitakandia huu unga na kikombe kimoja na nusu cha maziwa fresh, na kwa naweka kidogo kidogo kama hapo mnavyoona nimeweka kidogo, nitakanda, nitaendelea kuongezea kidogo mpaka pale utakapopata donge sahihi zuri. Kama nilivyowaambia, hii recipe ina majina mengi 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 tofauti. Ukigoogle hata utaona, unaweza ukaandika pia wewe unaijua inaitwa vipi, na haitwi hivi. Hakuna chapati za hamira, hakuna. Lakini nimejaribu tu nikasema kwa sababu chapati ni shape hiyo ambayo tunaitengeneza sasa hivi, kwa hiyo na nimeweka hamira, kwa hiyo nikaamua tuitwe chapati za hamira. Pia kama una jina lolote zuri ambalo tunaweza tukaliita ili pishi letu la leo, comment hapo chini. Lakini huu pia hii ni recipe ya mkate. Namna tunavyokanda mkate ama mandazi, skonzi ni hivi hivi. Sema shape tu inakuwa inatofautiana pale. Baada ya hapo nikisha sukuma donge wangu kwa vizuri, nitaweka mafuta kijiko kimoja cha chai, nitapaka tu kwa juu, alafu nitafunikia unga kwa muda wa dakika 20. Kwenye kufunikia unga wenye hamira, mimi sipendelei kufunikia especially kwa sehemu yenye joto, usifunikie kwa muda mrefu sana, kwa sababu ukifunikia kwa muda mrefu sana inakuwa kama inaanza kunukia kama pombe pombe hivi fulani. Kwa hiyo ukiona tu umeshaanza kuumuka vile vizuri, unaanza kuandaa kitu unachotaka kuandaa. Kwa hiyo baada kama dakika 20 mmeona hapo huku kuna joto, kwa hiyo sasa hivi faster tu ukiwa unakanda mandazi, mkate, yani unaumuka haraka. Utaweka donge lako pembeni, utaligawa sasa. Hii nimegawa kama mara 6. Nimegawa mara 6, means nitapata hizo chapati mara 6. Na hii recipe nimeita chapati za mkate ama chapati za hamira kwa sababu sisi hiyo shape kama tunavyojua round ambayo inasukumwa kwa chini, sisi kwetu ni shape ya chapati. Yani ni tunaita chapati, yani ni kama shape fulani hivi, sio chakula, ni shape pia. Kwa hiyo ndio maana nikasema mkate wa chapati ama chapati za mkate ama chapati za hamira. Baada hapo nitafunikia hivi vidonge vizuri, utaanza kusukuma kimoja kimoja, unakuwa unasukuma tu kama tunavyosukuma chapati, alafu tunachoma. Utasukuma vizuri, utachoma. Na pia zile recipe zingine nazoona pia watu hawasukumi sana kama chapati, wanaziacha ziendelee kuwa nene nene, lakini mimi sijaziacha ziendelee kuwa nene nene, nimezisukuma kama mnavyoona hapo, ni kama chapati. Alafu ninazichoma. Sasa katika kuchoma hii chapati, kwa sababu sio tumeikanda kama mkate, hatutaeka mafuta kwenye chuma. Ni kama tunaoka ule mkate kwenye oven. Umeona? Hatutaweka mafuta kwenye chuma. Jitahidi chuma chako jamani kiwe kizuri.
Please, ili isinate kwa chini. Utakuwa unaweka unageuza unageuza kwa sababu ni kama vile unaoka mkate kwenye oven. Hope mnanielewa jamani. Natamani wote mnielewe na muipatie hii recipe. Na usisahau pia ukijaribu recipe hii, please ni tag Instagram @Ika Malle, iko hapo juu. Kwa hiyo mnaona kama mnavyoona unakuwa unageuza unakandamiza vizuri kwa sababu kama unauoka vile. Umeona? Baada hapo kama hivyo unaona uko tayari sasa, unaweka pembeni kama hivyo. Sasa ukishaweka pembeni utaona kama uko mkavu kwa sababu huu ni mkate tunaupakia siagi. Unaweza kutumia Blue Band, unaweza kutumia chochote kile chokopo nayo, butter yoyote vile yoyote, kwa unaupakia na hautakuwa yani utakuwa unainyonya vizuri kama vile mkate. Unaweza ukapaka hata jam, chochote kile ambacho unakulia mkate. Umeona inakuwa nzuri, inakuwa yani inakuwa laini, afu inakuwa ni unaona hivyo ni nyepesi kwa sababu mkate si unajua ni mwepesi, unakuwa mwepesi. Kama mnavyoona kwa ndani umeiva vizuri kabisa kama mkate. Sema kwa sababu ni shape ya chapati, tutasema ni mkate wa chapati ama chapati za hamira. Comment hapo chini by the way kama una jina lolote ambalo tunaweza tukalipa ili pishi. Maana mnajua katika hii channel tuna simplify recipes, na ukisha simplify ukivuruga kabisa recipe ya mtu unabidi tuipe jina lingine. Anyways, kama mnavyoona hapo ziko tayari na ni tamu, ni haraka na ni kama unashindwa chapati nadhani hii huwezi ukashindwa. By the way, ni breakfast ya faster nzuri. Nitajitahidi kutengeneza pia recipe nyingine sahihi ya hili pishi. Usisahau bonyeza hiyo kengele pembeni ya subscribe button, itakupa ujumbe kila ninapo upload videos. Kama umependa video hii usisahau kulike, kama una swali lolote comment hapo chini. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.